Mnapaswa kujua jinsi ya kutofautisha kazi ya Mungu na kazi ya mwanadamu. Unaweza kuona nini katika kazi ya mwanadamu? Kuna vitu vingi ambavyo ni uzoefu wa mwanadamu katika kazi ya mwanadamu. Kile ambacho mwanadamu anakidhihirisha ndivyo hivyo alivyo. Kazi ya Mungu pia inadhihirisha vile alivyo, lakini vile alivyo ni tofauti na mwanadamu alivyo. Kile mwanadamu alicho ni kiwakilishi cha uzoefu na maisha ya mwanadamu. Na watu wanaoishi katika mazingira tofauti hudhihirisha utu tofauti. Kama una uzoefu wa kijamii au la, na jinsi ambavyo unaishi na kupitia uzoefu katika familia yako, inaweza kuonekana katika kile unachokidhihirisha, wakati ambapo huwezi kuona kutoka kwa kazi ya Mungu mwenye mwili kama ana uzoefu wa maisha ya kijamii au hana. Anatambua vizuri asili ya mwanadamu. Anaweza kufunua aina ya matendo yote yanayohusiana na kila aina ya watu. Ni mzuri pia katika kufunua tabia ya dhambi ya mwanadamu na tabia yake ya uasi. Haishi miongoni mwa watu wa kidunia, lakini anatambua asili ya watu wenye mwili wa kufa na upotovu wote wa watu wa duniani. Hivi ndivyo alivyo. Ingawa hashughuliki na dunia, anajua kanuni za kushughulika na dunia kwa sababu anaielewa vizuri asili ya mwanadamu. Anajua kuhusu kazi ya roho ambayo jicho la mwanadamu haliwezi kuiona na kwamba masikio ya mwanadamu hayawezi kusikia. Wanadamu wa leo na wanadamu wa enzi zote. Hii inajumuisha hekima ambayo sio falsafa ya maisha na makuu ambayo watu hupata ugumu kuelewa. Hiki ndicho alicho, kuwa wazi kwa watu na pia kufichika kwa watu. Kile anachokidhihirisha sio kile ambacho mwanadamu asiye wa kawaida alivyo, bali ni tabia za asili na uungu wa roho. Hasafiri ulimwengu mzima, lakini anajua kila kitu kuhusu ulimwengu. Anawasiliana na sokwe ambao hawana maarifa au akili, lakini anadhihirisha maneno ambayo ni ya kiwango cha juu kuliko maarifa na juu ya watu wakubwa duniani. Anaishi miongoni mwa kundi la wanadamu wapumbavu na wasiojali, ambao hawana utu na ambao hawaelewi mila na desturi za ubinadamu na maisha. Lakini anaweza kumwambia mwanadamu kuishi maisha ya kawaida na kwa wakati huo huo kufichua msingi na uduni wa utu wa mwanadamu. Haya yote ndiyo alivyo, mkuu kuliko vile ambavyo mwanadamu yeyote wa damu na nyama alivyo. Kwake yeye, si lazima kupitia uzoefu wa maisha ya kijamii magumu na changamani ili aweze kufanya kazi anayotaka kufanya na kwa kina kufichua asili ya mwanadamu aliyepotoka. Maisha duni ya kijamii ambayo ni machafu hayauadilishi mwili wake. Kazi yake na maneno yake hufichua tu kutotii kwa mwanadamu na hayampatii mwanadamu uzoefu na masomo kwa ajili ya kushughulikia na ulimwengu. Hahitaji kuipeleleza jamii au familia ya mwanadamu wakati anapompatia mwanadamu uzima. Kumweka wazi na kumhukumu mwanadamu sio udhihirisho wa uzoefu wa mwili wake. Ni kufunua vile mwanadamu asivyokuwa na haki baada ya kufahamu kutotii kwa mwanadamu na kuchukia upotovu wa mwanadamu. Kazi yote anayoifanya ni kufunua tabia yake kwa mwanadamu na kudhihirisha asili yake. Ni yeye tu ndiye anayeweza kuifanya kazi hii, sio kitu ambacho mtu mwenye mwili na damu anaweza kukipata.